Kila wakikuona kibao kinatangaza huyo ni daiwa, aliyekataliwa, familia ambayo ina mikosi. Ya. Sasa nataka leo uamini, pandisha kiwango cha imani. Unapopandisha kiwango cha imani, ndivyo unavyoruhusu nyota yako kung'aa, ndivyo unavyoruhusu vitu vyako kung'aa. Unavyopandisha, Mungu anachofanya, maana anakuwazia mema, anaondoa bango. Hata kama hilo bango ilikuwa limesimama hivi kwa maadui, Mungu anageuza taratibu. Kadri unavyoamini inageuza taratibu taratibu mpaka inafika huko, Mungu anageuza upande wa maadui, alafu inaandikwa kwenye bango, aliyeinuliwa na halaaniki na hatashindwa na ameshinda na amepona. Sijui kama naongea na mtu ambaye anasema ndivyo bango litakavyowekwa. Leo nashusha bango zote za mashetani, nashusha bango zote za laana, nashusha bango zote walizonena. Leo nyumbani kwako tunatundika bango moja linalosema aliyeinuliwa huyu halaaniki, aliyebarikiwa halaaniki, anayeshindika halaaniki. Ninakutabiria kinabii, wewe sio mlaaniwa, wewe ni mbarikiwa. Hivi kuna watu wanaamini hapa?
Amen.
Gusie mwenzako mwambie unaamini. Hebu msaidie kumgusa mwenzako kimya kimya. Mwambie unaamini. Mwambie mtoto wangu si wa kuzikwa. Wala sitabaki mjane. Wala sitabaki mgane. Sema sitabaki mgane. Sema mimi ni mbarikiwa. Hebu nyanyua kibao chako hivi. Sema hiki kibao ndicho kilichosimamishwa kwenye kazi yangu, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye boma niliyotoka. Hii kibao, angalia huo kiganja, angalia kiganja chako kama kibao, kama ubao. Wengine mnafahamu. Hebu angalia ukisema hii kibao nimesimamishiwa kwenye ardhi ya kwangu, kwenye maisha yangu. Kila nikifungua mlango, kuna watu wakiniona wanaona tu madeni, wanaona magonjwa, wanaona mateso, wanaona dharau, wanaona kukataliwa, wanaona mimi ni kahaba, wanaona mambo mengi. Lakini leo nimenyanyua kibao hiki. Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii. E Bwana, madhabahu yako inasemaje? Maana mashetani wana ripoti yangu, wachawi, watu wabaya, ardhi hii, watu wabaya wanaonichimbia kaburi wana taarifa yangu. Lakini Mungu, nimesogea kwako. Wewe unasemaje? Nimesogea na kibao hiki, kibao cha magonjwa, kibao cha madeni, kibao cha dharau, kibao cha laana. Ninasogea kwenye madhabahu, ninasogea kwenye madhabahu. Kibao cha madeni, kibao cha kukosa amani, kibao cha kuibiwa mimba, kibao cha umasikini. Bwana, wewe unasemaje? Haya, nyanyua kibao chako hivi. Nisome hiyo kibao. Unasomaje? Pandisha juu tu, fanya, weka upeo wa macho yako, mkono wako, angalia huo mkono. Alafu wakati umeweka huo mkono mbele, futa hisia mapito unayopitia. Futa. Unasoma hicho kibao walivyoandika maadui, ni madeni, ni magonjwa, dharau, mateso. Haponi huyu, watachanganyikiwa, watazikwa. Soma hicho kibao kwa undani, fikiri tu mapito unayopitia, alafu fanya huo mkono kama unaona maandishi yaliyoandikwa juu yako. Alafu utakaposoma, ndivyo Mungu leo atakapogeuza kibao hicho kwa maadui. Soma tu. Soma tu mwanangu. Mungu yuko hapa kukutetea. Mungu yuko hapa kukupigania. Mungu yuko hapa kufanya kitu kipya juu yako. Mungu yuko hapa kuondoa giza mbele ya maisha yako. Hutabaki na hiyo maisha miaka yote. Sema kuanzia leo, kibao hiki cha mateso katika ulimwengu wa roho, wewe Yesu umesema kwenye hii madhabahu unaniwazia mema. Kama unaniwazia mema, hivi ndivyo nitakavyokufanya na hivi ndivyo nitakavyoamini. Leo nageuza hii kibao kwa wote walioniandikia na wageuzia walichonitakia kiwarudie wao. Lakini nyuma ya hii kibao imeandikwa mimi nimeinuliwa. Hivyo nasimamisha bango katika kazi, katika ndoa, katika ardhi, ya kwamba mimi nimeinuliwa, mimi nimeponywa, mimi nimefunguliwa tangu sasa. Wewe si wa kulia tena kwenye ardhi.
Si wa kupita pagumu tena, katika jina la Yesu. Soma andiko la mwisho, nataka niingie kwenye maombi na mtatoka. Kitabu kile cha Marko. Amini kuwa kila giza iliyowekwa mbele yako itaondoka. Kitabu cha Marko 9:20-24. Nisome ile andiko na nitakuwa mwisho wangu. Leo nataka watu wenye imani watoke mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Sema kila ubao niliandikiwa itafutwa maandishi yao.
Kila ubao uliandikiwa tafuta maandishi.
Inasemaje?
Marko 9 mstari 20 nasema, wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu.
Kaanguka chini, akagaragara, akatokwa na povu.
21 Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
21. Akamuuliza babaye.
Akasema, tangu utoto.
Tangu utoto.
Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize.
Soma basi haraka kama amemtupa katika moto na katika maji
Lakini ukiweza neno, lakini, lakini, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia.
Hebu sema lakini. Sema kwa sauti kila mtu, lakini. Turudie tena, lakini. Ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana zekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Aaminiye. Amen.
Mtu huyu walichukua mtu ambaye alikuwa anateseka na mapepo. Walipofika kwa Yesu, Yesu akawaambia, hii shida imempata tangu lini? Wakasema tangu utotoni na kadhalika na kadhalika. Ndio maana wakati mwingine unasikia tunamuuliza mtu shida imekuanza lini? Huwa lengo kubwa ni kujua tatizo limeingiaje na litatokaje. Halo? Halo, unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini kinachonishangaza hapa, Yesu akamwambia, ule mtu akamwambia, Bwana, ukiweza neno lolote tusaidie. Yesu akamwambia, no, sio kwamba ikiwezekana, wewe ukiamini hata mimi nakutakia kwamba mtu wako awe salama. Hata wewe ukiamini leo, sio kwamba inawezekana, sio kwamba itakuwa, ndivyo Yesu anavyokutakia. Wewe kuwa na afya ndivyo Yesu anavyokutakia. Kuwashinda maadui ndivyo Yesu anavyofanyaje, anavyokutakia.
Amen.
Hebu sema leo sitabaki kama nilivyo.
Leo sitabaki kama nilivyo.
Una imani?
Amen.
Kuna nguvu itasafiri mahali hapo, unaamini?
Amina.
Ukiweza yote yawezekana.
Yawezekana. Amen.
Unaamini?
Amina.
Nenda mkono kama unaamini. Yaani hata nikiwa naongea hivi una shida, amini inaondoka.
Amen.
Amini inaondoka. Yaani ukiamini hata kama unamwombea mtu aliye mbali, amini tatizo lake linaondoka. Nisomee kitabu kile cha mwisho cha Marko hapa hapo, kitabu cha Marko 5:25. Nisomee hiyo mstari alafu naupenda sana. Soma mpaka mstari wa chini yake.
Marko 5:25 nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa
kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
alivyo navyo.
Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Akagusa vazi lake. Hebu sema vazi lake.
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu.
Maana alisema, Hebu sema alisema.
Alisema.
Sikiliza, imani inakuja kwa wewe kuanza kusema nikienda pale nitamwona Mungu.
Amen.
Imani inajengeka kwa wewe kuanza kuchukua hatua.
Amen.
Jambo linatokea wewe unapoanza kuchukua hatua ya utendaji. Sijui kama kuna watu wanaelewa mahali hapa. Shetani anamuogopa mtu mwenye imani anayechukua hatua. Mwanamke huyu anasema, maandiko yanasema aligharimikiwa fedha, alienda kwa waganga kila sehemu. Lakini maandiko yanasema akasema moyoni mwake aliposikia habari za Yesu, nitakwenda. Wala sihitaji kukutana na Petro, wala sihitaji kukutana na mzee wa kanisa, wala sihitaji kukutana na shemasi nimweleze kwamba nataka nimuone mchungaji, wala sihitaji, nahitaji kitu kimoja tu. Nikifika pale ninaamini hata nikisikia Unaamini?
Amina.
Unaamini?
Amen.
Unaamini?
Amina.
Maandiko yanasema akaenda kinyume kinyume. Maandiko yanasema anatokwa na damu. Hebu sema damu.
Damu.
Miaka 12. Tena sio damu, damu inamiminika. Maandiko yanasema alipofika kwa Yesu, katika Torati au katika kipindi cha Yesu, wanawake wakiwa kwenye hedhi hawataki kuwa karibu na mwanaume, wanatengwa siku 7. Kwa hiyo alikuwa ni najisi, alionekana najisi. Maandiko yanasema akasema, pamoja na hayo nitakwenda kinyume na sheria ya unajisi. Maandiko yanasema akajipenyeza jipenyeza. Yesu anahubiri zake, hana habari, anaendelea kutoa somo. Kama ambavyo nahubiri hapa, kuna mtu anasema yes, tamka tu baba, tamka hilo la kwangu, hiyo ni ya kwangu, hii ambayo umesema ni ya kwangu, hii ni ya kwangu, hii ndio shida yangu.
Amen.
Umeongea hili neno la kwangu, hili ni la kwangu baba, endelea tu kuongea wewe. Ndivyo yule mwanamke, Yesu anaendelea kuhubiri, mwanamke anasema ni yes baba, ni la kwangu hilo. Kanyemelea, kanyemelea. Wakati Yesu anaendelea kuhutubia, maandiko yanasema angalia tu, maana kushika upindo wa vazi lazima mwanamke amepiga magoti, lazima amelala chini, lazima amekaa chini. Sasa fikiri umati umemzunguka alafu mtu anakaa chini, lazima amekula gharama. Kupata unachotaka ina gharama. Kama ambavyo umekula gharama nyumbani kwako ukavaa ukafika hapa, hiyo ni hatua namba 1. Hatua namba 2, ukifika hapa amini kwamba hautarudi kama ulivyokuja. Ulichokiendea lazima kitakutana na wewe.
Amen. Amen.
Amsema sitarudi kama nilivyokuja hapa.
Sitarudi kama nilivyokuja.
Maandiko anasema, akasema anamwamini Yesu kwamba ana nguvu. Angalia, hajamwambia Yesu na shida, anagusa upindo wa vazi. Hebu sema upindo wa vazi.
Upindo wa vazi.
Yaani hajaongea na Yesu, yeye imani yake inajiconnect. Nikawa najiuliza kwenye mavazi, je, kulikuwa na nguvu ya Mungu? No, no, no. Mwenye kubeba mavazi, mavazi yanamwakilisha mtu. Kwa hiyo nguvu ilitoka kwenye mwili ikatoka ikapita kwenye nguo, mtu akapokea uponyaji.
Amen.
Leo nataka watu wanaosema nagusa hii madhabahu naondoka na ninachotaka.
Amina.
Angalia mtu amekaa pe. Nasema anayesema naamini leo nitagusa hii madhabahu kwa neno hili nitaondoka ninachotaka. Nataka nitangaze maadui zako watapata shida jioni ya leo.
Amen.
Hebu sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mwanamke huyu hakukubali taarifa ambayo imwangamize, alikubali kupokea taarifa njema ya uzima. Hebu sema leo unapokea taarifa njema ya uzima.
Njema ya uzima.
Uko tayari nikupe taarifa njema?
Amen.
Uko tayari nikupe taarifa njema? Mwanamke huyu hakujali wakina Petro walikuwa ni wakali, wanamlinda Yesu, mazungumzo yalikuwa mabaya makali, hawataki mtu amsogelee Yesu. Lakini mwanamke akasema no, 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 nitakwenda kwa imani. Nataka mtu aliyekuja kwa imani hapa, kwani kibao kitageuzwa leo. Kibao cha madeni, kibao cha mateso, kibao cha magonjwa, kibao cha kudharaulika kitageuzwa leo. Natamka hicho kibao ulichozoeleshwa leo kitageuka, kitageuka, kitageuka.
Amen.
Hebu sema kitageuka.
Kitageuka.
Acha kutembea na taarifa mbaya. Acha kutembea na watu wanaosema nge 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 nge. Achana na mbwa.
Amina.
Achana na mbwa.
Amen.
Mbwa watakusubaisha barabarani. Wakina Petro watakusubaisha barabarani. Tafuta mwenye maono na wewe. Tafuta aliyebeba kusudi kwa ajili yako. Tafuta aliyekuleta duniani. Tafuta anayekupenda.
Yes. Amen.
Amesema leo habari ya mbwa na achana nao. Yaani mwanangu, ukibaki kuangalia watu hata kanisani, kama unakuja kanisani kwa lengo la kuangalia watu utaenda mbinguni na utapokea unachotaka. Maana utabaki unaangalia na huyu na huyu kumbe ana njia hii. Wewe usiangalie watu, wewe angalia madhabahu, angalia neno, angalia Mungu anachosema. Songa mbele, songa mbele. Ukiangalia ya watu utakufa.
Yes.
Utaishia njiani.
Kabisa.
Hebu sema nitaishia njiani.
Nitaishia njiani.
Na wakati mwingine ukishaona watu wanasema nge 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 juu yako, elewa umewakamata pabaya.
Kweli.
Ukiona tu nge nge, elewa umewakamata pabaya. Ukiona maadui zako wanaongea, piga makofi, maana umewakamata pabaya, umewashika pabaya.
Amina.
Imara.
Amen.
Usipende kuonyesha udhaifu kwa watu wanaokuzunguka. Watatumia udhaifu kukumaliza. Watatumia udhaifu wa mume wako kukumaliza. Watatumia udhaifu wa watoto wako kukumaliza. Usiwape, ficha. Waonyeshe tu ukali wako na nguvu ulizo nazo.
Amen.
Maana Yesu aliyekuita, Yesu aliyekuleta duniani hatakuacha.
Amen.
Hivyo leo nakutangazia, kama una imani, achana na mbwa. Achana na taarifa mbaya. Achana na taarifa kwamba utajenga. Achana na taarifa kwamba mume wako yuko moja. Achana nao. Wewe sema Baba niko hapa. Wewe unasemaje? Maana mke mwenza ameongea. Ngoja nikwambie, nenda mbele za Mungu mwambie Bwana, mke mwenza ameongea hivi, jirani mtu ameongea hivi, mwanaume anaongea hivi, mke anaongea hivi, watoto wanaongea hivi, sawa. Lakini Mungu anakuja kwako mwenye majibu, mwenye jibu la mwisho. Mungu anakuambia mwanangu, haya yote ni kelele za umbwa. Achana na kelele za umbwa. Kuna kitu nimeweka ndani yako, ndicho kinachopigwa vita. Kaza mkanda, kaza mkanda, kaza mkanda, kaza mkanda. Kuna mtu leo anainuka kiimani, imani yake itapokea vitu vya anointing. Inatamka kinabii, hautafia njiani.
Hallelujah.
Hebu sema sitafia njiani.
Sitafia njiani.
Nitainuka.
Nitainuka.
Wangapi wanaamini watainuka?
Amen. Amen.
Unaamini utainuka?
Amen.
Hebu sema leo kelele za umbwa sihitaji tena.
Leo kelele za mbwa sihitaji tena.
Ya.
Amen.
Yaani ukibaki kusikiliza mbwa, hujui kuona mbwa. Hebu sema mbwa.
Mbwa.
Ndio iko na mahali mbwa, kuna wambwa ambao ni wasumbufu alafu ni waoga. Mbwa ni muoga sana. Hebu sema mbwa ni muoga sana. Yaani hayo majaribu, hiyo vitisho, hiyo takataka, hayo maneno, hao wanafiki, hao wakewenza, sijui nani wanaokuumiza, chochote kinachokuumiza ni vioga. Hebu sema vioga hivi.
Vioga hivi.
Fanya hivi. Yaani watu, yani ni vioga. Lakini ngoja nikupe mfano. Unaweza kukuta jirani yako anavyoongea. Yaani anaongea naye, anasema yaani ningekuwa pale, yaani angeniona. Yaani ni mdomo tu kama chiriku. Ukijitokeza tu pa, eti ananyamaza kimya. Hana tena mdomo. Kitu gani kinatokea? Wewe ni bauza bila kujua. Wewe ni bauza bila kujua. Wewe ni bauza bila kujua. Hata hivyo kuna watu wanakuchekea lakini wanaijua namba yako. Ndio maana wanakuhepa hepa. Yaani akija mbele yako anajifanya wema wema, lakini wanakuogopa ogopa. Maana yake wanajua ni shida. Wewe ni balaa. Wewe utishiwaje Bwana? Na nakwambia hata majaribu ya kutishia Bwana. Wewe ni bauza. Yaani unasema mimi ni bauza.
Mimi ni bauza.
Hebu sema mbwa ni mwoga.
Mbwa ni mwoga.
Sema dogi ni mwoga.
Dogi ni mwoga.
Sema ni mwoga.
Ni mwoga.
Sio kuona unaenda nimalize. Yaani kuona unaenda mahali, halafu unapita mbwa wale mbwa wanaofuga. Ma yuko kwenye mti, yaani yuko ndani ya nyumba, yaani wewe uko unapita karibu na fence au uko katikati ya shamba unapita, mbwa yuko ndani ya boma, badala ya nyamaze mbwa anasema wa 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 wa. Sasa unaangalia huyu mbwa, mbona yuko ndani kwake? Huyu mbwa mbona fence limemzunguka? Sijaingia kwenye hii boma kuiba kitu. Mbwa wa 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 wa. Yaani kuna watu, yaani hata ungenyamaza vipi? Wa wa wa. Umeelewa huko nyumbani. Wa wa, unaenda wapi? Wamekuona town. Wa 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 wa. Umenunua kasola. Wa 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 wa. Umevaa kiatu kizuri. Wa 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 wa. Ya, nakwambia hivi mbwa, achana na mbwa bwana.
Amina.
Umekaanga kitunguu mpaka inanukia. Yaani mbwa analeta pua mpaka nyumbani kwako. Wa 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 wa. Malaya leo ameiba ume za watu anapika nyama. Acha nipike, acha nifanyeje ikuhusu. Maisha yako yakuhusu. Achana na mbwa. Yaani mbwa ni hatari sana. Mbwa ameona watu wamekuja kuna gari kamesimama nyumba, kagari tu kamesimama nyumbani. Mbwa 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 amefuatwa na madeni.
Kweli baba.
Mbwa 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 amefuatwa huyo. Wale watu wanakuja kusema wamefuatwa huyo. Yaani kuna watu hata mtu akiingia nyumbani kwako, mbwa mbwa mbwa. Yaani hata mtu yaani akiona toi imesimama na hunaga toi. Mbwa mbwa mbwa.
Ndio.
Mbwa. Mbwa. Sema habari ya mbwa leo, kwisha habari yake.
Habari ya madogi.
Mwanangu, acha kuweka moyo, acha kuumiza moyo kwa ajili ya mbwa. Hivi unanielewa? Hivi unajengwa vizuri?
Mbwa. Na mbwa anakutishia. Mbwa mbona wanifuata? Yaani kuna mbwa wengine uko nao, yaani unashangaa for some time, yaani unakodea eti macho. Nimekwambia funga na makoko. Nimekwambia funga na unasema mbona ni kama anamaanisha. Unashangaa mpaka anaenda mahali na kusema, yaani anaongea serious, anasema nina uhakika. Yaani ni kama vile ana uhakika na maisha yako. Elewa ni mbwa anakufukuza kwa nyuma. Na kuambia ukitaka kujua mbwa hana lolote. Ukitaka kujua mbwa hana lolote. Si ulikuwa unaenda, ngoja nikupe mfano. Si ulikuwa unaenda hivi. Funga breki. Mbwa naye anafunga breki. Mbwa anafanyaje?
Funga break.
Ngoja nikwambie, hujawahi kuona mbwa anakufukuza. Nenda mahali pita. Mbwa, nga, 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 nga. Jifanye kama unakimbia, ukikimbia na anakimbia. Nga, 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 anapata nguvu. Funga breki, funga breki na anafunga breki. Leo nakwambia wafungie mbwa wote breki. Wafungie breki. Waambie mwisho hapo. Ninakupa unabii leo, funga breki.
Amina. Amen, amen.
Amsema leo nawafungia breki.
Leo nawafungia break.
Lakini na ukiwa kama mjinga utakuwa kibebe, utapoteza muda njiani. Yaani utakuwa unaenda, wewe mbwa, mbwa mbona unanifukuza fukuza?